Mara baada ya maandamano ya tarehe 20 ya mwezi Februari mwaka 2024, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tayari kimeshatangaza maandamano yatakayofanyika katika jiji la Arusha ya tarehe 27 ya mwezi huu wa pili mwaka 2024, ambapo wametangaza njia ambazo zitakuwa zinatumika kwa siku hiyo. Na hapa mmoja kati ya watu ambao wanasimamia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa upande wa kanda kaskazini akiwa anazungumza kile ambacho wamekijadili na kuona kwamba kuna uwezekano wa njia hizi kuweza kupita maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi naitwa Ezekia Mtowero kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Wamepokea kwa mtazamo chanya kabisa juu ya jambo hili na kuahidi kutuunga mkono tarehe 27. Na kwa kuwa jambo hili ni la watu, na kwa kuwa watu wenyewe wamelipokea kwa mtazamo chanya, hatuna sababu yoyote ya kusema kwamba maandalizi hayaendi vizuri. Kwa hiyo maandalizi mpaka sasa yanakwenda vizuri na tunawashukuru sana wale wote wanaotutia moyo. Na kwa maana hiyo basi, na mimi natumia nafasi hii kutangaza rasmi kwamba maandamano ya amani katika jiji la Arusha yatakayoendana na mkutano mkubwa wa hadhara, sasa safari ya kuelekea imeanza. Tutaelekea huko tarehe 27 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2024. Lakini jambo la pili ambalo ningependa niwaambie hii leo au nilitangaze kupitia kwenu hii leo ni kwamba maandamano yetu tunatarajia kuwa na mizunguko itakayoanzia kwenye vituo vitatu tofauti. Kituo chetu cha kwanza cha maandamano ya amani kitakuwa ni kwa Mrefu, hii barabara ya kutokea Kilimanjaro. Tutakuwa pale kwa Mrefu ndio kitakuwa kituo cha kwanza, na baada ya pale tutakwenda Ngulelo, tutakwenda Kimandolu, tutakwenda Philips, tutapitia Sanawari, tutakwenda mpaka Mianzini. Mianzini tutashuka kushoto kuitafuta Sheikh Amri Abeid. Sheikh Amri Abeid tutafika mpaka stendi ya Vifodi, tutakwenda barabara ya Makongoro, tutashuka Meru. Tukifika pale Meru sasa tutaianza barabara ya Uhuru ama barabara ya Sokoine kuelekea mwelekeo ulipo mnara wa saa, yani Clock Tower. Tukifika Clock Tower tutaingia barabara ya Fire. Tukitoka barabara ya Fire tutakwenda mpaka mwisho kule kwenye soko la Semunge. Soko la Semunge tutashuka chini NPK, tutahitimisha maandamano hayo kwenye viwanja vya reli. Hiyo ni ruti ya kwanza. Ruti ya pili tunatarajia itaanzia wanapaita JR. Naamini wote mnapajua JR Osunyai. Nafikiri waandishi wa habari mnapajua na wenyeji wa Arusha wanapajua. Tukitoka hapo sasa mzunguko wetu huo utakwenda Mbauda. Ukitoka Mbauda utakwenda Ngarenaro, utakwenda mpaka kona Nairobi. Kona Nairobi utakwenda utaingia ofisi za Dar Express maarufu eneo letu Dar Express. Tukitoka kule tutakwenda mpaka kwanza tutaanzia tutapitia magorofani. Magorofani pale ndio tutaingia kwa ajili ya kwenda ofisi za Dar Express. Dar Express tutakwenda mpaka Pama. Pama tutakwenda sehemu mnaita December Garage. Tutaingia barabara ya mahakama ya mwanzo maarufu kwa Mromboso, si ndio? Kwa Maromboso, na Maromboso tutakuja mpaka Kilombero. Kilombero tutashuka back pale tutakwenda Shoppers Plaza. Shoppers Plaza tunakuja mpaka posta ya Meru. Ikifika posta ya Meru na yenyewe inachukua mwelekeo ule ule. Sasa inachukuaje mwelekeo nitawaeleza, lakini inachukua mwelekeo ule ule wa ruti ya kwanza niliyowatajia. Itakwenda mpaka Clock Tower, Fire Road, itakwenda mpaka Semunge, soko la Semunge, itashuka chini NPK kuingia viwanja vya reli. Njia yetu ya tatu tunakusudia ianzie kwenye kituo kinachoitwa Uswahilini, stendi ya bajaji. Nilihoji sana jamani, ndio jina lake hili Uswahilini, nikaambiwa ndio almaarufu hivyo hivyo Uswazi, Uswahilini. Kwa Uswahilini stendi ya bajaji. Mzunguko huo utaanzia kwenye stendi ya bajaji, utakwenda mpaka Simoni shule ya msingi, utakwenda mpaka kwenye mnara wa Vodacom, makutano ya barabara ya Sombetini na kuelekea Paloti kanisani.
Utakuja mpaka mataa ya Esso hapo barabarani, barabara kubwa. Ukitoka kule utakwenda Shoppers Plaza, utakwenda posta ya Meru na wenyewe sasa baada ya hapo unashuka na barabara hiyo hiyo kuja mpaka Clock Tower Semunge, NPK na kuingia relini. Lakini pia kwa kuwa kuna mahitaji makubwa ya watu wa kutoka mkoa wa Manyara, kwa kuwa kuna mahitaji makubwa ya watu kutoka mkoa wa Manyara na Karatu, mkielewa kabisa kwamba unapoizungumza Karatu unaizungumza Chadema, yaani hiyo haina ubishi. Na wao wamesema ukweli ni kwamba wanataka kuionesha dunia kwamba wamekuja na wameshiriki, wasichanganywe changanywe hivi. Kwa hiyo tunategemea pale makao makuu ya TANAPA, pale TANAPA tutakuwa na kituo ambacho kitakusanya wanachama wetu na Watanzania wote bila kujali itikadi zao, watakaotoka pale kuja kuelekea kwenye eneo la Mbauda, kona ya Mbauda pale, watakuja mpaka kona ya Mbauda, alafu kona ya Mbauda wataungana na ule msafara wa pili kama ambavyo nimeuelezea, na wataungana nao. Sasa jambo la tatu ni kwamba mizunguko yote hii kama ambavyo imekuwa desturi yetu, mtakumbuka wakati tumefanya maandamano ya amani katika jiji la Dar es Salaam, tulikuwa na mizunguko miwili, mzunguko wa kwanza uliotoka Buguruni na mzunguko wa pili uliotoka maeneo ya Mbezi ya Kibaha, lakini wote waliungana Shekilango na kwenda eneo la kuhitimishia maandamano. Vile vile tulivyokuwa katika jiji la Mwanza, tulikuwa tuna mizunguko mitatu, mzunguko wa Ilemela huku Pasiansi, kuna mzunguko wa Igoma na mzunguko wa Buhongwa, ambao wote walikuja wakaungana pale roundabout ya Garden, wale wanao wenye ufahamu wa jiji la Mwanza, na pale tukaunganisha wote pamoja. Lakini hata jana naamini mmeona hivyo hivyo, kuna mzunguko, kuna ruti ya kwanza iliyokuwa imetoka stendi ya Chunya, City Center kule Mbeya, kuna mzunguko mwingine ulitokea Mbalizi, barabara ya Tanzania na Zambia, na kuna mzunguko mwingine ulitoka Uyole, kwa hao watu wanaotoka Iringa na Makambako, lakini wote wakaja wakaungana na wakahitimisha eneo la maandamano ambayo ilikuwa ni uwanja wa Ruanda Nzove. Kwa hivyo hivyo na kwa jiji letu la Arusha, timu zote tatu hizi zitaungana eneo linaloitwa Posta ya Meru wote, na kutokea Posta ya Meru timu zote tatu hizi umati huo wa Tanzania wanaokuwa katika njia tatu hizi zitaanza maandamano ya pamoja kuelekea sasa mnara wa saa Clock Tower, baadaye Semunge, NPK na kuingia eneo ambalo tumelipanga kuhitimishia maandamano yetu eneo la viwanja vya reli. Tayari tumeshaliandikia jeshi la polisi kama ambavyo utaratibu unataka, ni kwamba tutoe taarifa kwa mkuu wa polisi wa wilaya, na mchana wa leo tumewasilisha barua ofisi ya mkuu wa polisi wa wilaya ya Arusha mjini kumjulisha juu ya uwepo wa tukio letu hili. Kwa hiyo tayari tumeshatoa taarifa. Kwa kuwa maandamano yetu yanakwenda kuhitimishiwa kwenye viwanja vya reli, tayari tumeshawaandikia barua mamlaka zinazohusika wa uwanja ule, watu wa reli, kuwaomba kuutumia uwanja ule tarehe 27 kwa ajili ya mkutano mkubwa, kama ilivyokuwa Dar es Salaam, kama ilivyokuwa Mwanza na kama ilivyokuwa jana Mbeya, yataongozwa na mwenyekiti wa chama taifa Kamanda Freeman Aikaeli Mbowe akishirikiana na viongozi wengine wote wa kamati kuu, makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti Zanzibar Mheshimiwa Said Issa Mohamed, katibu mkuu John John Mnyika, naibu katibu mkuu bara Benson Kigaila, na mimi mwenyewe ambaye tayari nimeshatangulia, na wajumbe kadhaa wa kamati kuu, Mheshimiwa John Heche ambaye tayari ameshawasili jana mchana, na kwa wale walio kwenye viunga vya hapa waliweza kumuona, wanaweza kumuona. Na pia tunategemea wajumbe wengine wa kamati kuu, Mheshimiwa Wenje nafikiri anawasili, kama sio leo basi ni kesho, Mheshimiwa Msigwa, Mama Susan Kiwanga, Mwalimu Justin Pambalu, Dr. Wilbrod Slaa na viongozi mbalimbali ambao kwa kweli wengine wameshaanza safari ya kuelekea Arusha wakitokea kule Jijini Mbeya baada ya kuhitimisha shughuli ya jana. Na jambo la mwisho ninaambiwa hapo, oh, nilikuwa natamka NPK, ni NSK. Ni NSK. Nafikiri wenyewe mtakuwa mmeelewa, si ndio? NSK. Na ile route inayokwenda Makongoro Road sio stendi ya Vifodi. Ni stendi kuu kuelekea Makongoro Road, alafu inakuja kuingia posta ya Meru. Kwa hiyo jambo la mwisho lakini sio kwa umuhimu. Jambo la mwisho lakini sio kwa umuhimu, kabla sijamwachia Mheshimiwa Lema. Maandamano haya ni ya amani. Na maandamano haya sio ya Chadema. Maandamano haya ni ya Watanzania wote. Bila kujali rangi zetu, bila kujali imani zetu, itikadi zetu, ukabila wetu na kadhalika. Ni maandamano ya amani. Kila mwenye lake linalomgusa moyoni, linalomkereketa, tunamuomba aje ashirikiane na kuungana na Watanzania wenzake kupaza sauti. Tupaze sauti wa Tanzania ili haki zetu sio tu tupewe bali ziheshimiwe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.